Pakua sasa TSN e-paper, soma magazeti yako pendwa ya Daily News, HabariLeo na SpotiLeo kwa urahisi. TSN e-paper, habari kiganjani mwako.
TSN ni zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji unayetufuatilia kupitia Daily News Digital, ni kualike tena katika kipindi mahususi kabisa cha kumjua mgombea wako. Na leo niko na Doyo Hassan Doyo, yeye anapeperusha bendera ya NLD na tutazungumza mengi, na ni fursa pekee ya wewe kumjua kiongozi huyu ambaye tunategemea anapo majaliwa na kura yako itaweza kubadilisha mtazamo na kile ambacho tunatarajia Watanzania wote kupata kiongozi mwingine atakayeweza kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2025 hadi 2030. Na tutazungumza mengi, tumjue yeye ni nani, historia yake, lakini mtazamo pia wa dira ya chama hiki cha NLD ambacho kinapeperusha bendera. Kampeni tayari zimeshaanza na mambo ni mengi, lakini tumjue hasa mgombea huyu ni nani. Nikukaribishe uungane nami katika safari hii nikimwalika Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo.
Naam, asante sana.
Karibu sana. Imekuwa ni ngumu sana kukupata.
Ni kweli mambo ni mengi na wakati ni mchache, kwa hiyo tuvumiliane.
Ndio.
Tunashukuru kwa kiasi hiki cha muda ambao tumepata, basi tushukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea na kazi.
Kabisa. Jina linapotoka Doyo Hassan Doyo, ni nani huyu? Mtoto ambaye amezaliwa leo anayetamani kumjua Doyo kwa maneno mafupi kabisa,
Doyo Hassan Doyo ni kijana wa Kitanzania aliyezaliwa miaka 51 iliyopita, mwenye elimu ya stashahada ya uandishi wa habari. Ni mwanasiasa mkongwe ambaye ameasisi mabadiliko ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kadi yangu ya chama cha siasa ambacho kilikuwa chama cha wananchi CUF nimeipata tarehe 25 Februari mwaka 1993 iliyokabidhiwa na mwenyekiti wa kwanza wa chama cha CUF Mzee James Kabalo Mapalala. Huyo ndiye aliyenikabidhi kadi yangu ya chama cha CUF. Nikabahatika kuwa kiongozi wa kisiasa wa chama hicho kwa nafasi ya uwenyekiti wa chama wilaya ya Handeni katika kipindi cha miaka 17 nikihudumu kama mwenyekiti, lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho cha Civic United Front CUF, chama cha wananchi, na nikabahatika kuwa mjumbe wa baraza kuu la uongozi la chama taifa kwa kipindi cha miaka 15 hadi mwaka 2021, 2001 baada ya kufukuzwa kwenye chama hicho na mimi pamoja na Mheshimiwa Ahmad Rashid Mohamed. Kwa hiyo ni mwanasiasa mkongwe, sijawahi kuwa na chama chochote kabla ya hapo. Chama changu cha kwanza ni chama cha CUF nikiwa na umri wa miaka 19 tu nadhani. Hadi kufikia leo sijawahi kuwa na chama kingine mpaka pale nilipofukuzwa kwenye chama cha CUF.
ambapo watu wengi hawafahamu kwa nini ilitokea na kitu gani kilitokea.
Kwa hiyo nilipofukuzwa pale CUF hatukwenda kwenye chama kingine cha siasa. Tulijiorganize tukaanzisha chama cha Alliance for Democratic Change, ADC, Dira ya Mabadiliko, kama muasisi, na kadi langu lilikuwa kadi namba 2.
Yes. Yes.
Na ikumbuka wakati tunaanzisha chama Mheshimiwa Ahmad Rashid alikuwa bado ni mbunge wa CUF. Kwa hiyo tulimtumzia kadi namba 1 kwa kumpa heshima, lakini kadi namba 1 ilikuwa nipewe mimi kwa sababu ndio mwanzilishi wa chama, lakini kwa heshima ya mzee tukaona hawezi kutoka kule afu aje awe kuwa mwanachama wa kawaida.
Mwanzilishi.
Kwa hiyo tulipoasisi kile chama baada ya usajili, kimsingi yeye aliwezesha fedha ya usajili na mambo mengine, tukaona pia ni sehemu ya kumpa heshima. Alipojiunga mwaka 2015 mwezi wa 8 baada ya bunge kuvunjwa, nikamkabidhi kadi namba 1, mimi nikabaki na kadi namba 2 la chama. Kwa hiyo kile kilikuwa chama changu cha kwanza Nje ya CUF, na sikuhamia, nimekitengeneza.
Nje ya CUF.
Ewa. Kwa hiyo si mhamaji wa vyama. Baada ya kufukuzwa nikaanzisha chama cha siasa.
Umeanzisha chama cha siasa, lakini leo uko sehemu nyingine kabisa.
Ndiyo, sasa ndio nimehama mara ya kwanza baada ya mimi kuwa mwanasiasa katika miaka 30. Ndio chama changu cha kwanza kuhama cha National League for Democracy.
Umejenga nyumba, watoto wamekufukuza kama baba.
Sijafukuzwa.
Umeamua kuondoka.
NLD sijafukuzwa. CUF ndio tulifukuzwa baada ya kumhoji katibu mkuu marehemu Seif Sharif na baraza kuu matumizi ya fedha za chama. Lakini pia wakati ule CUF ilikuwa kwenye mdororo wa kuteremka, tukasema kwa sababu kiongozi wetu umekuwa serikalini, unaitumikia nchi kwa upande wa Zanzibar, shuka kidogo tupate kiongozi mwingine awe mtendaji
aongoze
ili chama kiweze kuendelea na kasi yake.
kurudi juu
Maneno yale kwa upande wa viongozi wetu yalikuwa ni maneno ya kisaliti, naam, wakayaita maneno ya kusaliti, tukaonekana hatuna nidhamu katika chama.
ya kuwatusi
Basi tukapelekwa kwenye baraza kuu la uongozi pale Maston Zanzibar, na tarehe 4 Januari nikaandikiwa barua ya kufukuzwa kwenye chama iliyosainiwa na Julius Mtatiro kwa niaba ya katibu mkuu. Lakini pia alifukuzwa Shoka Hamis Juma ambaye alikuwa mbunge wa Micheweni pamoja na Ahmad Rashid ambaye alikuwa mbunge wa Wawi.
Wawawi.
Kwa hiyo walikuwa wabunge wawili wamefukuzwa pamoja na mimi katika chama baada ya kujenga hoja katika vikao halali vya kuonyesha kwamba chama cha CUF kinaondoka sasa. Katibu mkuu, hebu pumzika, endelea na kazi ya serikali, tuachie chama, kaonekana ni wasaliti. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi, lakini sababu nyingine ilikuwa tunahoji mapato na matumizi ya chama. Kipindi kile tulikuwa chama tunapokea ruzuku ya milioni 177, lakini wilaya zetu nyingi hazina ofisi. Ukienda mikoani unakuta ofisi ya chama iko kwenye nyumba ya mtu.
Yep.
Kwa hiyo tulivyorudi kwenye hizo ziara za chama tukahoji matumizi ya ruzuku inakuwaje mpaka ofisi tunakosa na tuna fedha za kutosha. Kaonekana pia tumeingilia masuala ambayo si haki yetu. Kwa hiyo alipokusanywa hayo tukapewa jina ili mbwa ukitaka kumuua lazima umpe jina baya. Tukaambiwa tumetumwa na Mizengo Pinda tuidhoofishe CUF kwa upande wa Zanzibar ili Seif Sharif asiwe rais.
Asishinde.
Kwa hiyo tuhuma ile wanachama wakashibishwa kwamba sisi ni wabaya, tunatumika na waziri mkuu Mizengo Pinda ili kumdhoofisha Maalim Seif asiwe rais Zanzibar.
Wakaiamini. Na ukweli hasa ulikuwa ni upi?
CCM hawana haja ya kutumia watu kwa kumdhoofisha mtu, wenyewe wanayaweza tu. Kwa mfano Zanzibar wanasema wazi kwamba serikali haipatikani kwa kalamu, wanazungumza wazi. Sasa wanatumia mtu ili iweje? Na wao wako specific kwenye jambo lao.
Kwa hiyo haikuwa hivyo
Haikuwa hivi. Yaani wana shida gani? Nani nataka nikwambieni hapa kama wanahabari, CCM kila wanachofanya wamekipanga, wala hawaogopi chochote cha kufanya kwenye masuala yao yanayosababisha waendelee kuwa kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo hawana haja ya kumtumia mtu kama Doyo ili aweze kumdhoofisha Seif Sharif, mwanasiasa ambaye tokea miaka ya 80 anatikisa nchi, aje atumike Doyo ambaye ameibuka miaka ya 93.
kumshusha,
Haingii akilini. Kwa hiyo ilikuwa ni majina mabaya wanayopewa wanachama ili wanachama waamini, ili tuweze kupatiwa nafasi ya kufukuzwa. Na kweli wanachama walituchukia sana, lakini baadaye wamekuja kuprove kwamba hapana, wenzetu walikuwa, lakini muda ulikuwa umeshaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni majina mabaya ambayo tunapewa, lakini kimsingi hatukuwahi kutumika, sio mzee Hamadi wala mimi, kwa sababu Hamadi anatumikaje? Alikuwa mbunge, alikuwa waziri wa mambo ya ndani, alikuwa waziri wa fedha, nafasi ambayo huyo anaambiwa anatumika alishakuwa na waziri kiongozi wa serikali ya Zanzibar.
ashakuwa wazi.
Sasa hebu pima, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa fedha atengeneze hujuma kwenda kumhujumu ambaye alikuwa waziri kiongozi upande wa Zanzibar, haiwezekani. Lakini kipindi hicho tunatuhumiwa, huyu ambaye tunatuhumiwa naye ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, anahujumiwaje ili aweze kushuka?
Kwa hiyo inakuwa sio rahisi.
Sio rahisi.
Na hapa kuhusiana na chama ulichokianzisha cha ADC, ukaamua tu kufunga milango, kufunga vitabu vyako, sema hapana, imetosha.
Ni kawaida kwa mwanasiasa au kwa binadamu kufanya mabadiliko. Mwanadamu ni dynamic, hawezi kuwa kama hii hoteli ukiacha unaikuta hapa miaka 100 ijayo, lakini mwanadamu ukimwacha hapa Atakwambia ngoja nikavute sigara kidogo. Kwa sisi ni dynamic, lazima ucheze maeneo tofauti tofauti.
Zunguke zunguke.
Kwa hiyo ni katika hali ya kawaida ya kutafuta namna nzuri ya kuweza kufanya siasa, kwa sababu ukiwa mule ndani, hata kama umekitengeneza kitu, unaweza ukazidiwa vile vile maarifa ya namna ya kuendesha hicho chama au uhuru wa hicho chama kwa vile unavyotazama wewe.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kuendelea katika mazingira hayo.
Nini ni dira yako hasa? Umejiunga na NLD.
Naam.
Dira yako ni nini
Mimi dira yangu kama kiongozi, kama mwanasiasa,
kama mgombea wa urais?
kama mgombea urais, dira yangu natumia dira ya chama ambayo imetolewa kwenye ilani ya uchaguzi.
Ndio.
Lakini ukiniuliza dira yangu mwenyewe,
Karibu.
mimi nitakueleza vitu vizuri ambavyo kimsingi wananchi siku hizi hawapendi kusikia mwanasiasa akizungumza vya kwake zaidi ya vile ambavyo.
Viko kwenye ilani.
Naam. Kwa hiyo sasa dira yangu mimi ambayo
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema una dira, lakini pia kuna vitu ambavyo viko tofauti na ilani.
hapana, haviko tofauti, lakini kwa sababu unafanya interview kama mgombea, ni vema watazamaji wetu wakafahamu kile ambacho tunakwenda, dira yetu ni nini kama taasisi ya kisiasa ambayo inaenda kuomba dhamana kwa Watanzania.
Ndio. Kukifanya.
Na ni sehemu fupi tu imejieleza kwamba dira ya taifa inayotegemewa na NLD ni ile ya kujenga Tanzania yenye maendeleo shirikishi na jumuishi yenye uchumi imara unaotegemea uzalishaji wa ndani, haki za kijamii na ustawi wa watu wote. Ili kufanikisha dira hiyo, NLD itaongozwa na misingi mikuu ifuatayo. Moja, wa kwanza, uzalendo, haki na maendeleo.
Uzalendo, haki na maendeleo. Hiyo ya kwanza.
Naam, huu ni msingi wa kwanza katika dira ya NLD.
Ya pili.
Na haki, usawa kwa kila Mtanzania bila kujali jinsia, kabila, dini au hali ya kiuchumi. Hii ni namba moja. Namba mbili, uwajibikaji na uongozi unaozingatia maadili ya kitaifa. Tatu, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na kijamii. Nne, kuhifadhi na kuongeza thamani ya rasilimali za taifa kwa vizazi vijavyo, ujenzi wa taasisi imara zenye kuwajibika kwa wananchi.
Sawa.
Sita, maendeleo yanayozingatia mazingira na matumizi endelevu ya teknolojia. Hii ndiyo dira yangu ambayo imebebwa, ndio dira ya chama ambayo nimeibeba kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania.
Sawa. Tumeisikia dira. Ajenda zako kuu tatu kama mgombea sasa. Tuseme zile siku 100 imechaguliwa na Watanzania. Ajenda zako kuu tatu pindi Watanzania wakikuamini kuongoza nchi, utakuwa na ajenda zipi?
Nne, mimi ninazo.
Sawa. 4 badala ya 3.
Ya kwanza ni ajira,
Sawa.
ya pili ni afya, tatu ni elimu na nne ni miundombinu.
Unataka Watanzania waone nini katika hizi ajenda 4?
Katika ajira, Watanzania nataka waamini kwamba misingi nitakayoiweka ndani ya siku 100 za uongozi wangu ni misingi ya kuondoa lawama za kukosa ajira kwa Watanzania.
Kwa namna gani?
Na umeuliza swali zuri sana. Kwa namna ya kuibua miundombinu itakayosababisha Watanzania wapate ajira za kudumu na za kutosha. Tumeweka mazingira mazuri ya kuwezesha Watanzania kupata ajira kupitia jiografia inayotuzunguka. Mimi nashangaa saizi kama Mtanzania, kwa nini ukiangalia bajeti zetu za nchi zinazosomwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazina nasaba na rasilimali za taifa letu.
Hazina nasaba.
Hazina nasaba, isipokuwa bajeti utakayosikiliza, pato la taifa linalochangiwa na rasilimali haziendani na rasilimali zilizopo. Mfano, mimi nimezaliwa Tanga. Tanga tuna bahari kubwa sana. Kuna waliozaliwa Mafia, Kuna waliozaliwa Kilwa, kuna waliozaliwa Mtwara na Lindi.
Wote wako sehemu ya bahari ya Hindi,
Sehemu hizo hakuna kiwanda hata kimoja cha kuchakata
mazalia ya baharini.
na hata kimoja kwa miaka 60 ya uhuru wa kujitawala sisi wenyewe kutoka kwa mkoloni. Mimi nashangaa ni aina gani, nisikilize, yani hili ndio eneo langu la Watanzania kufahamu nilichobeba.
Utafanyaje kuweka kiwanda? Sawa.
Nashangaa kwa sababu haiwezekani nchi yetu iitwe nchi ya watu maskini na mwanasiasa anaona fahari jukwaani kusema mkinichagua naondoa umaskini kwa miaka 60, hali ya kuwa jiografia iliyotuzunguka inakataa sisi sio maskini. Tumeshindwa kutumia rasilimali za asili kuwaondoa Watanzania katika malalamiko ya maisha kuwa magumu. Mfano, ukienda pwani hizo nilizozieleza, wanatumia majahazi au ngalawa kwenda kuvua samaki. Usafiri ule huwezi ukafika maji marefu,
Kwa angalawa
huwezi. Wewe hata ukienda Zanzibar ukipita hapo unaona vijana wale wanaenda kuvua, tayari huku imeshajaa maji, kimeinuka mbele hivi pale. Hao ndio wavuvi ambao tunategemea waingize pato katika taifa letu. Sisi kama chama tumekubaliana kwamba kama tutafanikiwa kushika dola, tutanunua meli ngapi? Tatu kubwa, mfano ya zile meli zilizokuwa zinaitwa meli za Magufuli.
meli tatu kubwa
Amekutwa samaki mmoja ana kilo 350 kwenye zile meli. Maana yake wameenda maji marefu kwenda kutafuta samaki.
samaki
Sisi kama chama tunaamini kama tutakuwa na meli ambazo zitakwenda katika maji marefu, wanaita deep sea, alafu vijana ukawajaza mule ndani ya meli, kukawa na mashine ambazo zinachakata minofu ya samaki, tunakwenda kutengeneza bidhaa ambazo tutaziuza ndani na nje kwa fedha za kigeni, zitakwenda kuimarisha pato letu la taifa, lakini zitakwenda kusababisha ajira za kutosha kupitia vijana wetu wa Kitanzania.
ajira.
Kwa hiyo jiografia ambayo sisi tunaitegemea iweze kumaliza tatizo la ajira ni miundombinu tutakayoiweka ama ni ubunifu tutakaofanya wa kununua bidhaa ambazo zitakwenda kuwasaidia Watanzania kuwatoa mtaani na kuwapeleka baharini, waende wakakae huko wiki zao mbili, wakirudi wana minofu ya samaki iliyochakatwa ambayo thamani yake ikirudi wanaweza wakapata zaidi ya mabilioni ya shilingi, na huku vijana wakiwa na ajira za kutosha. Sasa hizo meli tatu peke yake, aina ya zile zilizokamatwa na waziri wa uchukuzi, waziri wa mifugo wakati ule, maana yake zinakwenda kukuza uchumi wa Watanzania wanaoishi pembezoni mwa bahari na Watanzania wengine ambao watapata taaluma ya kwenda na kuja eneo la pili, na maeneo zaidi ya 7 juu ya namna ambavyo Watanzania na kwenda kuwasababisha wapate ajira.
Lakini hili ni eneo moja, hili ni eneo moja. Kupata ajira.
Naam, na hili ndio swala muhimu ambalo Watanzania wanatakiwa waniamini, kwa sababu swala la ajira hapa tulipo wote, kila mtu limemgusa. Kama sio mwanao, mtoto wa kakako. Kama sio mtoto wa kakako, mtoto wa mamako mdogo. Maana yake tunapokwenda kushughulika na swala la ajira, tumekwenda kugusa matatizo ya Watanzania wote, kwa sababu ukipata ajira unapata kamshahara kazuri. Lazima uende ukatengeneze mazingira ya mtaani kukae sawa, utajenga kajumba kazuri, utasababisha fundi aweze kupata kazi ya ujenzi. Hizi si tutaziita ajira kwa sababu zimetokana na mipango yetu. Usipokuwa na fedha huwezi kujenga nyumba. Kama huwezi kujenga nyumba, maana yake tumemsababisha fundi mwashi asiweze kupata sehemu ya kufanya.
Kupata ajira.
Sisi hizo ni sehemu ya ajira ambazo tutazitambua,
Kwa maana hiyo ni kwamba zile ajira ambazo zinaonekana sio rasmi zitakuwa rasmi.
ndiyo, kwa sababu tutaziwekea mazingira ya kudumu. Nyumba ni zao la kudumu, kwa sababu nyumba zitajengwa mpaka sisi, mpaka kiama. Kwa nini mafundi uwashi hawawi matajiri? Kwa sababu anajenga leo, kesho hana pa kujenga. Anajenga kesho kutwa, mtondogo hana pa kwenda. Kwa hiyo kahela nako kapata katika ujenzi aliofanya jana kanakwisha kote na hawezi kuendelea. Sisi tutaweka mazingira mazuri, Watanzania wajenge nyumba bora na nyumba nzuri. Maana yake hawa mafundi hawa watakimbia kazi. Hizo ndio ajira tunazokwenda kuzitengeneza kabisa kabisa.
Audio preview.